Uvaaji. Sema amina. Sema tena amina. Unapopuuza uvaaji, sikiliza. Okay. Napewa kitu hiki. Ni siku moja nilienda Mbeya, nikamkuta mtu mmoja amevaa t-shirt imeandikwa Demons mgongoni mwake. Alafu ilikuwa ni siku ya semina. Tuko ibadani na anageuka hivi nakuta demons. Unaelewa maana ya demons? Maana yake mashetani, mapepo, majini hayo. Kwa kuna alama yao. Okay. Hivi mtu akivaa CCM, kwa mfano huyu mshirika wa CCM, ukivaa vazi jezi ya CCM ina maana unatambulisha nini? Mahali ulipo unatambulisha chama, himaya na utawala na mamlaka ya hicho chama, si ndio? Ndio maana wanakataga kama pana CCM wamevaa alafu na Chadema wajipenyeze, wana uhalali wa kumkamata na kumshughulikia kisheria. Je, wewe umevaa jezi ya demons ya mashetani alafu umeshiriki kambi la watakatifu, kusanyiko la watakatifu? Wale wana uhalali wa kukuja kabisa, wanasema tunataka tumchukue mtu wetu. Wanakuja wanadaka sasa, huyu ni mtu wetu, wanampeleka. Wala huwezi kusema niko kwenye uwepo wa Mungu. Mungu sio, Mungu hana upendeleo. Mungu sio, yaani Mungu anafuata kanuni. Sema amina. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa katika mwenendo wote zimekuja nguo sasa hivi, wamama walishaacha kuvaa nguo za staa mbele za Bwana. Kwa sababu Mungu angalia mavazi, anaangalia roho. Nataka nikwambie mwili wako ni hekalu la Roho wa Mungu. Hebu sema amen. Kabla watu hawajaangalia roho aliyeko huko ndani, wanakuangalia kwanza wewe nje. Kwa nje unamtambulisha nani? Kama kwa nje unamtambulisha mwingine alafu nasema roho anakaa ndani, hapana. Kwa sababu Biblia inayataja mavazi ya kikahaba. Sema amen. Kwa kama umevaa mavazi ya kikahaba, na tunajua ukahaba ni wa shetani, si ndio? Ni uchafu mbele za Bwana. Alafu huku ndani unasema nina Mungu, nina Bwana Yesu. Hapana, watu hawataelewa wala Yesu hatakutambua. Anataka uone umevaa kwa staha. Unaposema ni mtumishi wa Mungu, na ijulikane wewe ni mtumishi wa Mungu. Vile vimini, vile visketi na misuruali, vile ni vya makahaba kule, na vina kazi maalum kuvutia biashara yao iende. Je, wewe unavutia nini? Hebu sema amen. Una mume wako, una mke wako, wewe ni kibindi binti, ni kijana, bado hujapata mume, unamvutia nani? Sema amina. Na kuna mafundisho yameingia makanisani. Nilisikia mtu mmoja, askofu mkubwa kabisa, anasema vaeni mavazi ya kuvutia waume zenu. Anawaambia wakina mama, ndio maana waume zenu wamekamatwa na makahaba, wamekamatwa na kwa sababu nyinyi walokole mnavaa, mnajifunika makanga, mnajifunika nini? Inatakiwa mvae kama wao ili washindwe kuvutwa na makahaba. Maana mkivaa kama makahaba, maana yake mtakuwa sawa. Kwa hiyo wataona maungo yenu, hawatatamani ya makahaba. Hayo ni mafundisho ya kipepo na ushetani. Na mtu ukimsikia mtu kama huyo, kimbia sana, maana hilo ni pando